Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao tuko pamoja katika programu ya siku ya leo ya Nuru ya Asubuhi, naomba ni wasalimu nyote katika jina takatifu la Bwana Yesu. Nimekuwa na furaha kubwa tena asubuhi ya leo kwa sababu Mungu ametupa neema ya kuona siku nyingine ambayo kwayo ametubariki, na tunatarajia tena kuona baraka zake katika yote tutakayoyafanya na kuyaendea katika siku ya leo. Na mimi ninataka nikupeleke moja kwa moja katika neno ambalo Mungu ametupatia kwa siku ya leo kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia mstari wa 26 mpaka mstari wa 31. Biblia inasema, malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea haya unayosoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye garini. Yesu Kristo asifiwe. Nataka leo nizungumze habari ya kujiweka chini ya kiongozi, kujiweka au kujitiisha chini ya kiongozi. Ndugu zangu, moja ya mambo ambayo ni siri ya kufanikiwa na siri ya ustawi ni kukubali kwamba kuna baadhi ya mambo katika maisha yako na maeneo yako ya kazi, katika mambo unayoyatekeleza au mambo ambayo unayalenga, mambo ambayo unayafuatilia kwenye maisha yako, kutaka kufika mahali fulani katika hayo, huna uwezo nayo yote. Kuna mambo mengine huna uwezo nayo na huwezi kuyaweza peke yako. Huna ujuzi wa kutosha katika kila jambo, wala huna maarifa ya kutosha katika kila jambo, wala huna ustadi wa kutosha katika kila jambo. Yako maeneo huwezi kuyajua, huwezi kuyafanya ipasavyo. Kuna maeneo huwezi kupita mpaka upate mtu atakaye kuongoza, mpaka upate mtu atakaye kuelekeza, mpaka upate mtu atakaye kusimamia. Kuna maeneo huwezi kuvuka mpaka upate mtu atakaye kuvusha kwenye kila jambo. Hata kama unataka kwenda kwenye ubora fulani wa kitaaluma, lazima kuwe na mtu atakuongoza. Unataka kuingia kwenye siasa, lazima upate mtu ambaye namna fulani atakuongoza, atakumenta, atakuelekeza, pita hapa, fanya hivi. Unataka kuwa mtu atakayefanikiwa ndani ya huduma za kiroho, lazima katika stage fulani, katika hatua kiwango fulani, mtu akuongoze. Unataka kupata ubora mkubwa wa kibiashara, kuna maeneo ambayo lazima ukubali mtu akuongoze. Kuna hatua level fulani au hatua fulani, viwango fulani ukitaka kuvifikia, wakati mwingine unajikuta unahitaji kupata mtu ambaye anaweza kakushika mkono akakwambia fanya hivi, pita hapa, nenda katika hatua hizi. Nataka kusema kila mtu anaongozwa na kila mtu anaongoza. Wakati unaweza kuongoza wengine kwenye baadhi ya mambo, kuna mengine wewe mwenyewe ili ufanye vizuri, ili ufanikiwe, lazima uongozwe, lazima upate mtu akuongoze, lazima upate mtu asimame pamoja na wewe, lazima upate mtu akupe hekima, akupe ufahamu, akupe uelewa. Lazima upate mtu akuexpose, akuelekeza, kufikishe mahali fulani kwenye upeo wa kiwango fulani katika jambo husika. Mtu akupanue upeo, mtu akupanue ufahamu, mtu akukutanishe na watu wa eneo fulani. Kuna maeneo mengine unataka mtu akutambulishe na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo moja ya mambo yamefanya watu wengi wanashindwa hata katika njia za kumfata Mungu, hata katika njia za mambo ya kimungu, mambo ya kiroho, ni kwa sababu ya kudhani wao wameshajua kila kitu, wanaweza wenyewe. Watu wote ambao wamedhani kila jambo wanaweza wenyewe, kuna maeneo mengi wamekwama, kuna maeneo mengi hawajafika mahali wangefika, labda tu waridhike na hapo walipo, vinginevyo mahali wangefika hawakufika kwa sababu hawakukubali kuongozwa. Walipuuza kila mtu, walipuuza watu, hawakuheshimu baadhi ya watu ambao kumbe wangegeuka kuwa viongozi kwao. Kwa mfano tuliosoma, habari tuliosoma ya Filipo na huyu towashi. Filipo alikuwa kwenye huduma zake tu, lakini mara akasikia malaika akimwambia, nenda kwenye ile njia ya jangwani inayoteremka kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, na ukifika kule kuna kitu utaona. Kaenda pokaribia, kaona kuna mtu wa Kushi, mtu mkubwa tu, mtu ambaye anasimamia hazina za Kandake malkia wa Kushi. Mtu huyu ni toashi. Alikuwa ameenda Yerusalemu kuabudu na sasa anarudi kutoka Yerusalemu kuabudu. Ameketi kwenye gari yake akiwa anasafiri kwenda Kushi, huku anasoma kitabu cha Isaya. Filipo akasogelea ile gari kama alivyoongozwa na Roho Mtakatifu, akamkuta ndugu anasoma maandiko. Inaonekana alikuwa anasoma kwa sauti, maana alimsikia akisoma katika chuo cha nabii Isaya, na maneno alikuwa anasoma akayasikia. Akamsogelea akamuuliza, haya unayosoma ndugu, bila shaka baada ya kusalimiana, yanakuelea? Unayaelewa? Mtu huyu hana kiburi, maana yeye ana gari, huyu anayemuuliza hana gari. Yeye ana cheo kikubwa, huyu anayemuuliza yawezekana kwa mtazamo wa haraka haraka alikuwa anaweza kumwona huyu si mtu wa cheo kikubwa kama mimi, lakini hakumdharau. Kuna watu wakishakuwa na cheo kikubwa wanadharau watu wa ngazi fulani ambao hawajafikia vyeo kama vya kwao, hawajui pamoja na kutokuwa na cheo kama ulichonacho, lakini kuna maeneo anaweza kakuongoza. Kuna maeneo ukijiweka karibu naye anaweza kakuongoza, cheo chako hakiwezi kukuongoza. Kuna maeneo elimu tulizofikia haziwezi kutuongoza. Kuna baadhi ya maeneo tunahitaji watu ambao hata elimu za darasani tulizonazo hawana, lakini wanaweza kutuongoza katika maeneo fulani, wanaweza katuvusha maeneo fulani, na wasinge kuwepo tusingevuka peke yetu. Kwa Kwa hiyo akamwambia, nitajuaje mtu asiponiongoza? Nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Na mimi ndio ujumbe hasa nilioshikia hapo, na hicho ndicho kipande cha andiko nilichokisimamia. Nitawezaje mtu asiponiongoza? Ndio neno kubwa kwenye ujumbe huu na kwenye mstari niliyosoma. Utawezaje mtu asipokuongoza? Kuna mambo yamekushinda, kuna na pengine mwingine hata hagundui kama ameshindwa. Kwa sababu hiyo anadhani ni mazingira fulani tu yamemshinda, kumbe ameshindwa, amekataa kukubali kutafuta mtu wa kumwongoza kwenye jambo fulani. Ameshindwa kujishusha atafute mtu wa kumwongoza kwenye hilo jambo, na kwa sababu ameshindwa kujishusha mtu amwongoze, amegota hapo, haendelei tena. Na yaweza kuwa eneo la biashara, yaweza kuwa eneo la ndoa, yaweza kuwa eneo la kutatua changamoto fulani, yaweza kuwa eneo unalotaka uinuke upande, yawezekana ni nyanja mpya ya maisha unaotaka uyaifikie pasipo kupata mtu wa kukuongoza. Kuna maeneo hufiki, maana anasema nitawezaje mtu asiponiongoza? Na kwa sababu yuko tayari mtu amwongoze, akajishusha, akamwita Filipo, njoo uketi karibu nami kwenye hii gari yangu, halafu uanze kuniongoza namna ninavyoweza kuelewa haya maandiko. Akamwambia, akamkuta anasoma chuo cha nabii Isaya, mambo yanahusu mtu aliyekwenda kuchinjwa na akakubali kama kondoo. Akamuuliza, huyu mtu anaongea habari za mtu mwingine au habari zake mwenyewe? Yeye anasoma lakini hajui huyu mtu anayemsoma ni maandishi tu wa habari, ni maandishi mtoa taarifa anayeandika habari za mtu mwingine, au ni mtu anajinena habari zake mwenyewe. Baada ya hapo Filipo akamuelimisha ndugu yule, akafanikiwa kupata wokovu na kubatizwa na kaenda kuishi mwenye furaha kubwa. Lakini kilichomsaidia, alijitiisha chini ya mtu wa kumwongoza kuelewa mambo ambayo hata angesomaje asingeyaelewa mpaka atokee mtu wa kumwongoza. Na Mungu atubariki kwa kutupa roho za unyenyekevu za kukubali kujitiisha chini ya kiongozi katika mengi ya maeneo ambayo tunatamani twende hatua ya pili, tujitiishe chini ya kiongozi. Na Mungu atubariki. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, kuwekwa chini ya kiongozi na kukubali kuwa chini ya kiongozi au kujiweka chini ya kiongozi bila hata lazima ya kuwekwa na mamlaka nyingine kwa chini ya kiongozi ni unyenyekevu. Na mimi naomba umuumbie kila mmoja wetu aliyesikiliza ujumbe huu wa asubuhi ya leo aweze kuwa na unyenyekevu wa kutosha wa kujiweka chini ya kiongozi, hata kama hakuna mamlaka nyingine inayomuweka chini ya kiongozi, kujitambua kwamba kuna mahali anahitaji mtu amuongoze ili avuke, ili aweze, ili apige hatua. Baba, ninaomba Roho wa neema atusaidie kupata ufahamu huu na hekima hii katika jina la Yesu. Amen.